Kwenye taarifa zinazofungamana na hizo, wazazi wa kiume wameshauriwa kuwa wepesi kushirikiana na wenzao wa kike katika kufanikisha mipango ya upangaji uzazi ili kuhakikisha kuwa familia zina watoto ambao zinaweza kulea kwa mazingira bora. Mwanahabari wetu Brenda Wawire ametuandalia taarifa hii.
Kulingana na afisa mkuu wa afya ya umma katika kaunti ya Kakamega George Mkodo, aliyemwakilisha mkewe gavana wa Kakamega katika hafla ya maadhimisho ya siku ya upangaji uzazi katika hospitali ya Shibwe Ikolomani, kina baba wametakiwa kupewa ujumbe muhimu utakaosaidia familia zao kupata huduma za upangaji uzazi.
Wakina baba wenzangu, tumeambiwa pia tuende for vasectomy, lakini sitaki kutumia ile neno kwamba Mheshimiwa Gladys Omkongola amesema tufinywe. Hatufinywi. Sawa sawa. Tunaenda and we want men involvement. Men involvement inamaanisha mnakaa mnaongea. Ile kazi ni rahisi sana. As a county today we must reaffirm our commitment to closing these gaps and ensuring that everyone, regardless of their circumstances, has access to wide range of contraceptive choices.
Mwenyekiti wa kamati ya afya kwenye bunge la Kakamega Gladys Mkongolo amesisitiza umuhimu wa wazazi wa kiume kushirikishwa kwa upangaji uzazi, viongozi wengine wa afya wakitaka elimu mwafaka kutolewa kwa wanaume.
Wazee hatujui ni kwa nini mnaogopa kupanga uzazi. Ni vizuri nyinyi mfinyiliwe kidogo ili hii family planning ifike kwa ile kiwango tunataka. Sababu wakati wa mama wanaenda kupanga uzazi, mumepanga kama familia, lakini mnaleta watoto wengine nje ya ndoa.
Wanaume wakati watakubali tu kwamba tuzae, lakini kwa mpango, hii mambo yote itakuwa nywe.
Jacinda Olocha ambaye ni afisa katika idara ya upangaji uzazi kaunti ya Kakamega na mkurugenzi wa afya kaunti hii wametoa wito kwa kina baba kutokuwa na dhana potovu kuhusu upangaji uzazi.
Kupanga uzazi haipunguzi nguvu za kiume. Mama akipanga uzazi, mwanamume ataendelea kuwa na nguvu zake kama kawaida. Na pia tunahitaji men champions. Mwanamume ambaye anaangalia bibi yake anasema huyu nampenda sana na mimi nitaenda nifanya vasectomy ndio tusiendelee kupata watoto, tutunze hawa ambao tumepata. Kwa sababu kupanga uzazi tunasema sio kuacha kuzaa watoto, ni kuzaa watoto wakati ambao nyinyi wawili bibi na bwana mmesikilizana.
We are not saying tusiwe na watoto, tunasema tu kuwa na wale watoto ambao unaweza fanya nini? Unaweza kulea na unaweza kutunza vizuri.
Brenda Wawire, West TV, kutoka hospitali ya Shibwe, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega.